Karibu kaka. Hapa ndo nyumbani. Nini wewe? Eh? Nini?
Nakuja.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Vipi tena? Mbona mwenzako anakimbia?
Mimi sielewi. Huyu ni mgeni wangu na alikuja kuishi hapa kwa muda. Sasa sielewi ni kitu gani amekiona mpaka anakimbia.
Sasa wewe hivi una akili kweli wewe? Unawezaje kupokea mtu ambaye humjui? Sawa, tuseme ni rafiki yako, lakini mjaonana miaka mingi sana. Afu leo anakupigia simu from nowhere, anakwambia kuja kuishi kwako. Na unampokea tu kila slice. Utajuaje kama alibadilika? Hapo katikati aliumwa kichaa. Wewe unapokea pokea tu watu. Ona sasa ndio kilichotokea hapa. Kaja hapa kichaa chake kimeanza kumpanda. Kaenda kukimbia kuokota makopo. Utakuja kuishi na vichaa. Muone kwanza. Unakuwa utumie akili. Ni ndevu ile.
Unajua mtoto, mimi nashindwa kuelewa. Yaani unapata wapi ujasiri wa kuzungumza na mimi, yani ukiwa unajiamini kama hivi? Alafu isitoshe, wewe unakaa wapi? Kwa sababu mimi sijawahi kukuona nyumba zote hizi za hapa.
Kwani kile chumba cha kwanza kilichopo mkono wa kulia ni cha nani?
Mimi ninachokifahamu wanaokaa pale ni Mama Boke, mpangaji mwenzangu.
Oh. Basi mimi ndo Boke mwenyewe.
Sasa hilo begi ni la kwako.
Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu wewe, una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe? Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri kila kitu najifanya unajua, ujulizo na jibu. Hii dunia imebeba siri nzito ndani, wengine wanalia, wengine wanacheka, wapo furani, mimi navumilia, najua mapito teshani, nazidisha dua nyingi kwa Mungu, atanipa na mimi.
Alima, vipi, mbona mnanichanganya? Kimetokea nini kwani huko?
Dona, tunashukuru Mungu tu, mtu ambaye alinipa ujauzito tumeshampata tayari. Na baba ameniambia nimwache kule ili amalizie hili swala, ajue mwafaka wake utaishia wapi. Kwa mimi hapa amenigia nauli ili niweze kurudi hapa nyumbani kwa haraka.
Alima, baba mmwacha kule? Mbona baba amesharudi hapa nyumbani?
Amesharudi? Kivipi sasa baba amerudi? Mimi nakumbuka kwamba nimemwacha kule. Na chingine ninachokumbuka kwamba kaniambia nichukue simu yake nikatoe nauli nirudi hapa nyumbani. Na chengine, yaani sikupitia sehemu yote ile. Nimefika kituoni, sikupanda daladala. Nimepanda bodaboda kwa nusu bei. Nikafika hapa nyumbani kwa haraka zaidi. Sasa unavyoniambia kafika kabla yangu, yaani inawezekanaje Dona? Unataka kuniambia kwa muda mfupi ambao tumeachana naye mimi na yeye, yeye ndio kwanza kufika kabla yangu mimi? Na ametumia usafiri gani? Maana mimi nimetumia bodaboda na imeniita kwa haraka mpaka hapa nyumbani. Sasa unavyoniambia amenitangulia kabla yangu, Yaani mbona sielewi inawezekanaje Dona? Unajua unanichanganya sana.
Mimi masuala haya sijui kafika saa ngapi. Sijui kaja muda gani, mimi hata siyajui. Ninachojua mimi nilikuwa chumbani. Natoka chumbani nakuja sebuleni namkuta mtu kakaa katulia tena. Namuuliza baba, kimetokea nini huko mlipotoka? Ananiambia hakuna kitu. Akanyuka zake na kuondoka. Ndio natoka zangu naenda dukani nakutana na wewe. Na wewe tena unaniambia eti baba umemwacha huko. Na wakati baba kafika muda. Mbona mnanichanganya shindwa kuelewa nyinyi?
Dona, huyu mzee ananichanganya sasa. Nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Ona sasa shetani ameanguka. Wimbo wa Rose Muhando na upenda.
Wewe mbona sikuelewi? Unajirusha juu unashuka chini unajibamiza. Uko sawa kweli?
Mkuu, mi niko sawa. Ila samahani, nimeiba wigi la mama yako. Nataka nifanane na Rose Muhando, maana nafanya challenge ya wimbo wake.
Challenge ya wimbo wa Rose Muhando ndo nini? Na mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa mkuu. Tatizo wewe hauna simu kubwa. Ungekuwa na simu kubwa, ungekuwa unaingia TikTok, ungeona challenge ya Rose Muhando kila mtu anaifanya kama mimi ninavyofanya. Wala usingenishangaa. Ndio maana uelewi. Huyo ona shetani ameanguka.
Kipesi leo, kipesi leo wewe, naleta mabala.
Hebu wewe mtolee upumbavu wako. Kwanza unachokiongea sikielewi. Mamangu yuko wapi?
Mamako yupo ndani amelala. Yupo tu anaugulia maumivu.
Anaugulia maumivu? Maumivu gani?
Sijui niseme, sijui nisiseme. Iko hivi, yule mzee adui yetu si alikuja babake Halima. Sasa baada ya kuja, sijui alifuata nini kwanza hapa. Mamako sinamjua mdomo wake na jeuri yake. Si akaanza kumjibu vibaya yule mzee. Kamjibu vibaya, kampandishia sauti. Sasa kilichofuata, yule mzee alikasirika, akamsogelea mama yako, akamzaba kofi mpaka akajamba.
Ukweli ni kwamba nimechoka kukaa hapa nyumbani. Nilikuwa natamani muda mrefu sana nipate mume niolewe ili niondokane na masimango ya huyo mzee. Nahisi Mungu amenipitisha kwenye jaribu hili kama sehemu ya kuonyesha mtu sahihi kwangu. Huenda huyu kijana ni sahihi na ndio maana hili limetokea. Halima, inabidi nikabidhishe kwake sasa. Niwe mke wake, nimpende, nimthamini na pia nimjali. Na ikiwezekana nimzalie watoto wengine kadhaa baada ya huyo aliyoko tumboni. Hatimaye Halima nimepata mume sasa. Asante Mungu.
Wewe umesema mama kapiga kofi mpaka kajamba. Wewe ulikuwepo?
Mimi hata sikuwepo, ila nahisi ilikuwa hivyo. Mkuu, hivyo ulivyovaa unyama sana. Nilikuwa naomba siku ukija Kenya kwenye harusi yangu vaa hivyo hivyo.
Mkuu kapendeza, utasema kisanii fulani hivi. Kumbe kichawi.
Baba, unatoka? Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Ni dharura kidogo. Kuna sehemu nimeitwa huko. Kuna kikao cha dharura, kwa hiyo sina muda. Nikirudi tutazungumza.
Baba, sidhani kama ukirudi utanikuta hapa nyumbani. Maana nilikuwa na mpango wa kwenda pale dispensary kuosha hichi kidonda changu. Maana kimeingia vumbi wakati nipo kwenye bodaboda, bandage ilipeperuka. Sasa baba, sidhani kama utanikuta kwa muda ambao utakaorudi hapa nyumbani. Nilikuwa naomba tuzungumze sasa hivi baba.
Nakupa dakika 2. Niambie unataka kusema nini?
Mama, uko sawa? Na imekuja mpaka mzee akakupiga kofi.
Yaani kusema ukweli Kipesile, mimi mzee nimemchoka. Tena nimemchoka kweli kweli yule mzee. Ananidunda ugenini na nyumbani. Nikienda nyumbani kwake ananibutua, akija kwangu ananibutua. Mimi kusema kweli mzee nimemchoka, nimemchoka kwenye nafsi yangu. Yaani vitu hivi siwezi kuvumilia kabisa, yaani siwezi kuvumilia. Na kama ningekuwa na bastola mimi humu ndani, yule mzee ningempiga shaba ya kichwa na nikampasua. Na ndio maana kila siku.
Nini tena? Nakuuliza vitu vingine unaanza kuongea mambo mengine. Hayo yote yametokea wapi? Nimekuuliza kilichomleta hapa mzee ni nini? Na imekuwaje mpaka akakupiga?
Si ndio naenda kukusimulia Kipesile? Mbona unanikatisha? Kipesile, kilichotokea hapa ni kikubwa na sio kidogo. Kama nilivyokuambia, ile maiti yako imechangamka. Yaani ni kama vampire akisikia harufu ya damu. Ndio kilichotokea kwa huyo. Alishaonja asali, katengeneza mzinga. Yaani ametengeneza mzinga. Na ndicho kilichomleta yule mzee hapa. Kumbe kipindi kile Alima yuko hapa kama msukule, alikuwa anamnyatia. Amemnyatia mtoto wa watu, kafanya anavyojua yeye, mtoto wa watu amepata mimba.
Baba, nilitaka tu kujua kule mmefikia wapi?
Kule hamna kitu. Wale ni washenzi. Na nitafanya kitu bila kuwashirikisha wao. Sijali.
Ni washenzi kivipi? Nahisi kama huo ushenzi unamzungumzia yule Shani ambaye ni mama mkuu. Lakini kijana baba, mbona namuona mimi hana shida yoyote? Ni mpole, mstaarabu na mnyenyekevu pia. Baba, mbona yule hana shida? Lakini pia baba, naomba tu nikwambie kitu. Baba, mimi nimechoka hapa nyumbani. Na mimi natamani kuwa na familia. Natamani kuwa na watoto. Natamani kuwa na kwangu baba. Alafu naona hii ndo nafasi yangu. Hey baba,
Unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha mimi, nimempenda yule kijana. Nahitaji awe mume wangu.
Mama, fanya linalowezekana. Ukae chini na mzee muongee. Muweze kulimaliza hili jambo. Kwa sababu ni hatari sana. Najua ni ngumu sana kwako. Kwa sababu mzee ni adui yako kwa muda mrefu sana. Ila kwa hili inabidi ufanye hivyo. Badilisha kauli. Punguza jazba. Tuliza pressure. Mfuate uongee naye mpaka mfikie mwafaka wa hili jambo. Lakini jambo la pili, Kama unavyojua, maiti kumpa binadamu mimba ni jambo la hatari. Ni hatari kwa sababu kiumbe ambacho kitakuja kuzaliwa hakuna mganga wala mchawi ambaye ataweza kuicontrol. Nakumbuka mimi na wewe ndio tunajua kwamba ile mimba ni ya maiti. Hivyo basi mama, nakuomba nenda kakae na mzee na uongee naye kwa makini ili kile kiumbe kiweze kuuawa kabla ya siku 30. Tofauti na hivyo, moto utawaka.
Hivi Halima, una akili kweli wewe? Yaani hauwezi ukaamua hata siku moja ukafanya jambo ambalo ni la msingi watu wakusifu. Yule kijana pia unamjua? Ile familia huijui vizuri wala kijana humjui vizuri. Sasa nisikilize. Mimi hapa ndo mwenye maamuzi. Na hata jua hiyo mimba yako ndio nitakayefanya maamuzi. Wewe kaa utulie ukisubiria maamuzi yangu.
Baba, usitake nikafungua mdomo wangu ukaona kama vile sina adabu. Yaani mimba ni bebe mimi, mtoto kwangu mimi, alafu maamuzi ulete wewe. Inawezekanaje hii? Na kama kubwa unataka maamuzi, beba mimba yako ndio iletee maamuzi, lakini sio mimba yangu mimi. Sitosikiliza tena ngonjera zako kuanzia sasa. Nitaishi na yule kijana kama mume wangu na nitamlinda yeye pamoja na mwanangu. Nitahakikisha hatadhurika kwa kitu chochote kile. Na isi umenielewa.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.